Nyingine ya Westv Staftahi, na kama unavyoelewa siku ya Jumatano basi tunaangazia tu masuala ambayo yanahusu wanawake na
Asanteni sana. Jinsi mmesikia, majina yangu ni Meldrin Oresha Umamu. Mimi ni muuguzi, nafanya pia katika idara ya afya ya uzazi katika jimbo ndogo la Ikolomani. Yes, asante. Nafurahi kuwa hapa leo.
Shukran. Asante sana Bi Justin. Bwana Justin, kunradhi.
Bwana Justin, mi naitwa Oko Justin, nafanya kama Project Management Officer kwa shirika la Rising to Greatness Organization. Na kwa Rising to Greatness Organization mimi nasimamia project inaitwa Migodi ya Usawa Project. Kwa leo tuko hapa kwa sababu ya WAVE Project, which is an abbreviation for Women Against Violence and Exploitation. Asante.
Naam, shukran sana. Tukizungumzia tu unavyosema Women Against Violence, tunaelewa kwamba kweli unavyozungumzia swala hilo kuna dhulma nyingi sana ambazo zinatekelezwa dhidi ya wanawake na
Kisha tuko na WAVE Project ambayo pia iko na afisa wake. Kwa socio-economic empowerment na peace and security bado hatuna miradi, but we do partnership engagements with other organizations. So nikirudi kwa swali yako ya GBV haswa ni nini? This is just a violence ambayo iko perpetrated or directed to mtu fulani kwa sababu ya jinsia yake, because of your gender. It is just violence that is directed upon a person based on their gender. Na sana sana huwa tukisema hivyo, huwa unaweza jiuliza maswali labda gender ni nini? Na tena swali lingine nakuja, sex ni nini? Kwa sababu the common form, nikiongelea forms za GBV, watu wamezoea sana sexual gender based violence, which is just a form of GBV. So kazi ambayo inafaa wafanye kwa community ama zile ambazo huwa wanaona ni kama inawafaa. Kuna communities ambazo wanaamini kuwa kazi ya mwanamke sio kuongoza, kazi ya mwanamke ni kuongozwa. Kuna community pia na ni common, mwanamke anafaa apike, mwanaume afai apike. So hizo nikiongelea mambo ya gender, hizo ni just gender roles. Nikikuja kwa sex ni biological, it is something yenye iko innate. Umezaliwa hivyo, huwezi ukabadilisha. Na ndio tunaingia kwa masuala ya sex roles. Ukiangalia sex roles unapata kuwa wanawake wako na sex roles mingi. Sisi kama wanaume sex role yetu ni just the sexual intercourse na inaishia hapo. Hata ukiongelea mambo ya kumpa msichana au mwanamke ujauzito bado tu ni through sexual intercourse. Lakini wanawake wako na sex roles mingi. Kubreastfeed mtoto unaweza fanya na mimi pia naweza nikafanya. Ndio maana sasa tunakuja kuongelea masuala ya gender equality. Mimi naweza nikaenda jikoni na nipike. Society ndio imenitrain kwamba hiyo ni kazi ya mwanamke.
Mwanamke, naam.
Yeah. Hivyo ndio naweza nikakujibu. Najua nimekujibu jibu refu sana lakini watu nafanya hivyo ndio watu waweze kuelewa.
Bila shaka, shukran sana kwa upana ule. Na sasa hebu tuangazie dhulma dhidi ya wanawake ama dhulma za kijinsia sasa. Na najua kwamba pia ni pana, labda tukianza na mratibu, labda utuelezee baadhi ya hizi dhulma za kijinsia ni kama zipi?
Okay, tuko na aina nyingi za dhulma za kijinsia ambapo mojawapo ni dhulma ya kihalisia, do I say physical violence, eh?
Naam.
Physical violence ni ile hali ya kudhulumia, so that is physical gender based violence. Alafu tuko na sexual gender based violence ambao mara nyingi sana ndio jambo ambalo tunaangazia kwa sababu ya the impact inakuwa nayo kwa the survivors. Alafu pia tuko na social economic gender based violence, ya kwamba mtu ananyanyaswa kwa upande wa hali ya kuweza kupata mapato. Kwa mfano unaweza kuwa na mama ambaye anafanya kazi kidogo kidogo ya kibarua, alafu anaporudi nyumbani mumewe anamlazimisha kumpa hela zote ambazo amepata. Sasa huyo mume ndio awe wa kupanga jinsi hizo pesa zitakuwa. Ni violence kiasi kwamba huyu mama hana uwezo wa kufanya maamuzi yake binafsi kwa ile pesa amechangia katika kufanya hiyo kazi. Hiyo ni socio-economic gender-based violence. Alafu kuna another form of violence ambayo pia iko silent, inaitwa emotional violence. Na hii hufanyika mara nyingi haswa katika jamii. Watu wanaumizwa katika hisia, labda kupitia kwa maneno, mtu anapewa matusi ama anaambiwa akona upungufu fulani ambao unamuumiza kimawazo, anaanza kufikiria kwamba yeye hafai ama hastahili. Hiyo pia ni gender based violence. It's called emotional gender based violence. Na mara nyingi watu wengi hawareport about it. Tumeikubali tu ni sawa, lakini ni mfano mmoja wa dhuluma ya kijinsia. Pia kuna nyingine, lakini the female genital mutilation is also a gender based violence, nayo pia ina fall chini ya sexual gender based violence. Nafikiri hayo naweza kusema ndio the main categories ya gender based violence.
Labda tukizamia hilo ambalo tunazungumzia leo, ile ya sexual gender based violence, afisa akizungumzia, labda hebu tuorodheshe baadhi yazo.
Sexual gender based violence, kama vile nilisema hapo nyuma, ni just one of the forms za dhuluma za kijinsia na zinginezo ambazo mratibu ameweza kusema. Na huwa inajitokeza in so many forms. Number one, inaweza jitokeza kwa rape. Na inaweza kutofautisha defilement na rape. Ni vitu mbili tofauti kulingana na miaka ya mtu ambaye amedhulumiwa.
Tofauti, naam.
Yule ambaye ako chini ya miaka 18, hajafika the age of consent, hiyo ni defilement. Kwa hivyo huwezi enda ukasema mambo ya consent kwa mtu ambaye ako chini ya miaka 18. Na above 18, that is now what qualifies now to be called rape. Na kitu huwa inachanganya sana jamii ikikuja kwa dhulma ya kijinsia ya mambo masuala ya rape ama ubakaji, ni kwamba huwa waelewi tukisema rape ni nini. Na huwa unapata watu wengi sana hawajui wakati inajitokeza, kwa sababu ni penetration without consent ya mtu. Na huwa inaendelea ikisema whether it is by force or not by force. Sasa sisi tumezoea ile ya alifanya by force, hiyo ndio
Labda alikutwa tu kule barabarani.
hiyo ndio tunasema eti ni rape. Lakini leo tuko kwa nyumba, wewe hautaki, hata kama ni by force, lakini hautaki.
Hata kama ni mume wangu lakini sitaki.
Hutaki. Hiyo ni kama amekurape. Whether it is by force or not by force, ina qualify kuitwa rape. The thing hapa ni consent. Umekubali au hujakubali, ulikuwa unataka au haukuwa unataka, hiyo ni rape. Ingine ni ile exploitation, ile tunaita huko kwa street, nipe nikupe. Sasa inakaa ni kama biashara. Unajua vizuri inafaa upate hii service ama inafaa upate hii kazi, lakini labda mtu anakuambia ili mimi nikupatie hii service fulani, lazima uende ulale na mimi. Kama mimi vile naendia usawa, na pia Wave inacover Ikolomani, tukijaribu kuhamasisha jamii ya wachimba migodi. Huwa unapata kuwa wakati mwingine wakienda kununua hiyo mawe ili waende waparate na waweze kuosha wapate dhahabu yenyewe. Kuna mambo za sex for gold. Kama tu ile huko Lakeside kuna sex for fish.
Yeah.
Hiyo ni Sexual exploitation inajitokeza pia hivyo. Mambo za kunishikashika kama sitaki. Na nikirudi nyuma, unaweza shikwa kwa sehemu zako nyeti na hutaki, ama kushikwa yoyote tu ile yenye inaitwa unwelcomed sexual advances, ama ile kushikwa kwa njia yenye isiyofaa.
Yeah.
Hiyo kind of harassment ni sexual gender based violence, ina qualify hivyo.
Gender-based violence. Naam, bila shaka.
Na pia labda kuelezea tu ili jamii pia wanaotuona waweze kuelewa vile una define vitu ama vile unajua vitu ama vile unaweza ukaita kitu pale kwa jamii, sio vile sheria inaita hizo vitu. Mtu anaweza sema tukiongelea penetration ya sehemu nyeti, according to Sexual Offences Act ya 206, ina include even an anal penetration as a private part, na inasema according to this act it may be defined as so.
Okay.
So sio eti wewe unajua sehemu yangu ya siri ni hii, sehemu yangu ya siri ni hii. Kuna vile sheria inaita vitu ni tofauti na vile wewe kama jamii unazielewa.
Naam.
Kwa hivyo hivyo ndio njia ambazo sexual gender based violence inaweza ikajitokeza. Naam.
Naam, na kama ulivyosema kwamba nyinyi mnashughulikia mambo haya ya GBV na kuna watu ambao kabisa wanatendewa unyama huu ni wite, lakini hawazungumzi, kuna ule ukimya. Ni hatua gani kama shirika mmeweka kuona kwamba watu hawa wanajitokeza na kuweza kuzungumzia yale ambayo wanapitia, dhulma hizi ambazo wanapitia?
Kwanza kuna vitu mbili au tatu niseme. Ya kwanza unaweza kuwa unadhulumiwa na hujui unadhulumiwa. Ya pili tena inaweza kuwa unajua unadhulumiwa lakini haujui cha kufanya. Na tena inaweza kuwa unajua cha kufanya na hujui njia ya kuifanya ili ikusaidie.
Ni nyeti. Na ndiposa mwathiriwa aweze kufunguka na kusema yaliyotokea ili akaweze kupata usaidizi, lazima kukuwe na conducive environment ili kumwezesha ku speak out na aweze kusaidiwa. Kwa hivyo jinsi mwenzangu alisema, we work together with other stakeholders, na Ministry of Health is a key stakeholders kwa masuala ya sexual gender based violence, kwa sababu utapata kwamba hao waathiriwa wengi haswa wale ambao ni wanawake wanaingia katika mahospitali zetu ili wakaweze kupata usaidizi. Na tuna recommend kwamba mara tu jambo kama hilo linatokea, mwathiriwa aweze kuripoti kwa haraka. Actually tunasema within 72 hours, kwa masaa 72 ili aweze kupata usaidizi ambao utakuwa mwafaka. Na baadhi ya usaidizi ambayo mwathiriwa atapata ni kwamba kuna ile psycho social counseling, kwamba kitendo ambacho amefanyiwa ni dhulma na inaleta mawazo mengi ambayo isiposhughulikiwa inaweza kumwathiri hata siku zake za usoni. Kwa hivyo wanapewa counseling ya what happened to them. Alafu kisha tunaweza kupata wanachunguzwa, wanafanyiwa uchunguzi wa kimatibabu, ikiwemo kutafuta thibitisho, let me say evidence ya kusaidia ili kuweza kutafuta justice in future. Kisha tunawapa nini, ikiwa ni penetrative sexual activity, kuna hatari ya huyu mwathiriwa kukua katika hali ya kuweza kuambukizwa magonjwa ya zinaa ikiwemo hata ugonjwa wa ukimwi. Kwa hivyo huwa wanapata matibabu ya kuwakinga ili wasiweze kupata kuambukizwa virusi vya ukimwi in case yule perpetrator alikuwa na ugonjwa huo. Pia wanapata matibabu ya magonjwa ya zinaa.
Inaitwa like preventive treatment, prophylaxis treatment ya magonjwa ya zinaa. Haya yote yanafanywa tu kwa ajili ya kinga ili asiweze kupata hayo maambukizi. Kama ni mwanamke ama msichana ambaye amebalehe, ako katika hatari ya kupata ujauzito ambao hajautarajia. Kwa hivyo kama hayuko katika njia ya kupanga uzazi kwa wakati huo, pia huwa tunampatia njia ya kupanga ya uzazi ya dharura, emergency contraceptive, ili asiweze kupatikana na ujauzito ambao hakutarajia, ambao pia inaweza kukua more traumatic kwa maisha yake ya baadaye. Na haya yote, na kama kuna majeraha mbalimbali, tuseme kama alikuwa below 18 years, that was defilement, labda katika hali ya kufanya hiyo kitendo mtoto ameumizwa, hawa watoto huwa wanafanyiwa marekebisho, yani they are repaired, their wounds are stitched and all that. So ndio haya yote yaweze kufanyika, the hospital has to be prepared to handle these cases. So katika idara ya afya kuna madaktari ama wauguzi ambao wanashughulika na wagonjwa hawa, wameweza kuhamasishwa, wameweza kukuwa trained on how to deal with these survivors wa sexual gender based violence, kwa sababu this is a very delicate client, si kama mgonjwa mwingine yeyote ambaye anakuja na malaria. This is a very delicate client na tunafaa kumhudumia ipasavyo ili tusiwe tunaongeza majeraha kwake, bali tukuwe tunamponya. Then jambo lingine ambalo Ministry of Health imezingatia ni kwamba haya matibabu na hii huduma yote ambayo mwathiriwa atapata katika hospitali zetu za serikali ni bure, hatahitajika kulipia gharama yoyote. Najua wakati huu watu wanapitia hali ngumu ya kifedha. Mtu anaweza kupatwa na jambo kama hilo alafu anaanza kusema ni sina fedha za kulipia. Napenda kuhamasisha watu wote ambao wanatusikiza kwamba hizi huduma ni bure. Huduma zote ambazo utapata katika hospitali zetu za serikali utapewa bure. Hakuna fedha yoyote utaitishwa kwa ajili hayo matibabu. Hii ni kusaidia kila mwathiriwa aweze kupata huduma.
Okay.
Ndio.
Naam.
Asante.
Nikirejea kwa Bwana Justin, unajua kwamba dhulma hizi za kingono zinapotokea, kuna watu ambao wanajihisi kwamba kwenda kuripoti kwamba labda nimerepiwa, nimedhulumiwa hivi kingono. Kwa jukumu gani kuweza kuelimisha watu kuona kwamba kuripoti kwamba wameweza kudhulumiwa kingono sio kama ishara ya udhaifu vile?
Nitarudi kwa kusema kuhamasisha jamii ndio bado ni strategy bora kupambana na masuala za stigma. Kama vile tu unasema mtu mwenyewe anaona nikienda niseme nilirepiwa, wataanza kusema nini.
Wataanza kuniona aje?
And kuna ulitembea usiku, mbona isiwe the other way round? Huyo mwenye alikubaka yeye alikuwa anatembea usiku, mbona?
Kwa nini? Naam.
Na yeye alikuwa anakuangalia akiwa wapi, akifanya nini? Mbona tusijiulize maswali the opposite way? Tunakwanga tu tumedirect blame to the survivor, which should not be the case.
Kwa survivor.
Na hii inaweza ikafanywa tu through sensitization of the community, na tunatumia njia nzuri pia ya male engagement, kwa sababu hatukatai kwamba wanaume pia kuna wale ambao wanadhulumiwa, lakini tukitumia takwimu ni wanawake ndio wanadhulumiwa wengi kuliko jaribu kuhamasisha jamii kupitia male engagement pia, na tuko na champions ambao ni wanaume na wanasimamia haki za wanawake.
Wanawake.
Na tunafanya hivi kwa sababu wakati mwanamke anaweza kujua haki zake, anaweza kujitokeza na kujisimamia. Most of the time sisi kama wanaume we tend to mistake hiyo kwamba amekuwa rude, and that is not a woman mwenye inafaa kuwe kwa society. It is not being rude ukiwa aware of yourself, ukiwa aware kwamba inafaa ni report hii kesi.
Naam.
Kwa hivyo tumejaribu sana Kuhamasisha jamii na tumejaribu pia kuwaelimisha njia mzuri za kufuata.
Mhm. Mhm.
For example, kuna vitu zinaitwa kangaroo court kwa community.
Mhm.
Ile unapeleka kesi kwa village elder ama unapeleka kwa pastor.
Mm.
Mtoto amerepiwa, wewe unampeleka kwa pastor aombewe.
Mm.
Akimaliza kuombewa, ameambukizwa virusi.
Mm.
Akishaambukizwa virusi, labda atapata pia mimba ambayo hakuwa amepangia.
Mm. Mm.
Kama ni mtoto mdogo alikuwa anaenda labda shule,
Masomo yanakatizwa.
ata masomo inakatika.
Mm.
Kama alikuwa ameoleka, ndoa inaharibika.
Mhm.
Unapata divorce cases zimeanza kukua, family separation, inaenda ina affect hadi watoto wengine.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kuhamasisha jamii waweze kujua hizi kangaroo court si ati machief ni wabaya, village elders ni wabaya, wana play role mzuri sana kwa hiyo ministry yao ya interior, lakini kuna njia mwafaka wa kufuata kudeal na masuala za dhulma za kijinsia.
Mm. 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 Mhm.
Naam.
Naam, Bi Oresha, najua kwamba waathiriwa hao mara mingi wanakuwa wanaogopa ule unyanyapaa, na labda wakati wanakuja pale, ni changamoto zipi hizi ambazo unakumbana nazo kuona kwamba unawezesha wajisikie kwamba wako salama? Na hata najua kwamba wengine katika kutendewa kitu kama hicho, mwingine anaweza kuja hasira ikamwingia kwamba ifaa niweze kulipiza kisasi kwa huyu mtu, kwa mfano kama anamjua kabisa ni fulani aliyenitendea unyama. Changamoto zipi unakumbana nazo?
Ya, jinsi nilivyosema katika hiyo harakati ya hicho kitendo, kumbuka tumesema dhulma za kijinsia ni kulazimishwa kufanya ngono bila hiari yako.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo waathiriwa wengi wanakuwa na hasira, wengine especially wakiwa minors wanashangaa what was happening, mtoto anashangaa ilikuwaje.
Mm. Mhm. Yeah.
Kwa hivyo vile nilisema wanapoingia katika hospitali, wanapopokelewa, wanafanyiwa counseling, very very important, ya kwamba aweze kujua kwamba yes, ametendewa hicho kitendo, but there's still a life to live.
Mm. Mhm. Yeah. Mhm. Mhm.
Kuna mambo ambayo anaweza fanya na aweze kupata haki yeye kama ambaye amedhulumiwa.
Naam.
So baada ya kupewa hiyo huduma ambayo anapewa hospitali, pia tuna mpa nafasi ya kupiga ripoti katika police ama mahali vyombo vyetu vya the usalama ili justice ianze kufanyika.
Usalama. Mhm. Mhm.
Na baadhi ya mambo ambayo hufanyika hospitali kuna ile evidence. So wakati atachukua hiyo kesi mbele na our clinical team wanaweza kuitwa kukuwa called upon na kutestify ya kwamba jambo hili lilifanyika.
Mhm.
Hiyo tu ni kusaidia huyu muhusika aweze kupata justice. Na wakati justice inatendeka, inaserve kama an example kwa our community members wengine ambao probably wangetaka kufanya hicho kitendo, lakini wanaona nitaweza sheria inaweza kunichukulia, inaweza kuchukuliwa hatua.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo pia huyo survivor anakuwa na confidence na anakuwa kama champion kwa wengine ya kwamba tusinyamaze, tunapodhulumiwa, let us stand up for our rights na tutaweza kutetewa.
Mhm. Mhm.
So hiyo jambo la kuogopa hiyo, we create a conducive environment in the hospital, na usually tunataka yule daktari ambaye atahudumia, atapokea huyu survivor, ni yeye atakayemhudumia to the end.
Mhm. Mhm. Mhm.
Labda tu mahali pa lab pale ndio kutakuwa na change, lakini kwa clinical management tunataka huyu ambaye amempokea, vile amemreceive, amemfanyia counseling, yeye ndiye atakayemwangalia.
Mhm. Mhm.
Haya yote kwa sababu already amesha establish trust na huyu survivor.
Mm. Mhm.
Yes.
Labda Bwana Justine, kwa haraka haraka zungumzia baadhi ya mikakati ambayo mmeweza kuweka kuona kwamba mnawezesha watu binafsi kama wanawake na vijana kuweza kukumbatia mahusiano ambayo ni mazuri, zile healthy relationships. Naam.
Ya kwanza kabisa tunakuwa na community dialogues ambayo tunahusisha kila mtu, mwanaume kwa wanawake, wale wadogo na wakubwa.
Mhm. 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 Mm.
Kwa hizi community sensitization forums na dialogues ndio tunawaelimisha wakiwa wako pamoja. Kwa hivyo tunaweza kupata zile changamoto ambazo wanaume wenyewe wana face na zile ambazo wanawake pia wanapitia.
Mm. Mhm. Mhm.
Kisha tunaweza nao kupata wanaume kuwork with women as allies, na hao wenyewe sasa wanajitokeza kusimamia haki za wanawake.
Mhm.
Nikipeana mfano moja ambayo tumeweza kubadilisha sana katika jamii, sana sana ya wachimba migodi ambao tunafanya nao kazi.
Mhm.
Huwa kuna hii belief ama culture, behavior ama perception, vile tu tunaweza tukaita kwamba mwanamke anapokuwa kwa menstruation period yake ama kwa community kule huwa wanatuambia wakati wanawake wanapanda stairs, kuna shaft, hawaruhusiwi kwenda karibu na hizo shaft, mining shaft, with the claim that kwamba dhahabu itapotea.
Mhm. Mm. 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 Mhm.
Na wanasema dhahabu itapotea kwa sababu mwanamke ako kwa periods zake, mwanamke ako on her menses.
Mhm. Mm.
So we fail to wonder hii iko connected aje na mambo ya dhahabu kupotea.
Aje na dhahabu. Mm. Mhm.
Na maswali zenye tunajiuliza ni mengi, zikiwemo huwa mnajua aje eti kwamba huyu ako anapanda stairs na huyu hapandi, huwa mnajua aje?
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Na tena hao wanawake ndio wanaosha hii dhahabu wakitumia mercury yenye pia inawadhuru kiafya.
Mm.
Na wakati wanaosha, mbona hii dhahabu tena isipotee? Na inapotea tu wakati iko kule kwa shimo, na ni hapo ndio inauziwa.
Naam. Aha.
So unaona the kind of exploitation ambayo iko hapo.
Naam.
Hapa mahali unanunua hii kitu unaambiwa usikuje hapa karibu kwa sababu itapotea, alafu tena utauziwa the same same thing.
Mhm.
Kwa hivyo hawa wanaume tunawahusisha kutusaidia kudemystify hizi retrogressive cultural practices kupitia kwa community sensitization forums, kupitia kwa community dialogues na kupitia hata kwa community outreaches, mahali ambapo sasa tunaleta hadi legal aid services.
Mhm. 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 Mhm.
Tunahusisha wale ambao ni wataalam katika masuala za kisheria.
Mhm.
Hizo ndio baadhi ya vitu ambazo tumejaribu kufanya na jamii na wale stakeholders wengine kama serikali na hata organizations zingine ambazo huwa tunafanya nao kazi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Naam.
Bi Oresha, labda kwa mtazamo wako umekuwepo pale, ni hatua gani hizi muhimu ambazo na
In health we believe in prevention, which is better than cure. Ya kwamba tukidhibiti hizi visa vya sexual gender based violence, tutakuwa on our journey to prosperity.
Naam.
So kama county government and national government, nataka kuwashukuru sana because hapa nyuma hatujakuwa tumepiga hatua sana katika masuala ya sexual gender based violence.
Mhm.
Lakini kwa sasa nataka kusema kwamba kuna hatua ambayo tumepiga.
Mhm.
Hatujafika ndio, lakini tuko katika hiyo safari.
Mhm.
Kwa hivyo tukizingatia hii kuhamasisha jamii, watu waweze kujua kwamba kukua violated inamaanisha nini, ili waweze kupiga ripoti.
Mm.
Tutaweza kupata takwimu ya visa kamili ambavyo vinavyotendeka, na tutatumia hiyo information kuweka mikakati ili kuweza kuzuia visa vingi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo community sensitization and information on gender-based violence, aina yote ya dhuluma, watu waweze kupata habari jinsi wanaweza kujizuia, jinsi wanaweza kupata support in case imefanyika, na hata jinsi wanaweza kupata legal support wakati wanataka kupata justice.
Mm. Mhm. Mhm.
So tutilie mkazo sana maeneo hayo.
Mhm.
Alafu pia kuendelea kuequip our facilities ambazo hawa survivors watakuja ili waweze kupata huduma.
so that survivor anapofika katika hicho kituo anapata usaidizi kamilifu in totality, asiwe anafika hapa anaambiwa hapa hatuwezi fanya hivi vipimo, aenda kwingine, sasa hiyo kuzungushwa. So tuendelee ku ensure ya kwamba our health facilities, madaktari ama wanahitimu na wanaweza kushughulikia hivi visa na kuna all the resources ambazo wanaweza kupata at one stop shop. Alafu pia tunawork pamoja na idara za usalama. Nashukuru sana hivi sasa I think in almost all the sub counties tuko na a GBV desk in our police stations and hata tuko na a link person in case uko na client na anataka kwenda the legal way, we link up with them na they are able to take up hiyo na kutusaidia kufuatilia hilo jambo. Halafu pia tunataka kuangalia ni nini ambayo pia inaweza kuhatarisha especially our young people kujiingiza katika masuala, kujipata katika masuala ya sexual gender based violence. Na jambo moja ambalo linachangia ni poverty, umaskini. Kwa hivyo tunataka kuweka mikakati ili tukaweze kuwa empower our boys and girls, our young women wasikuwe idle, ili waweze kujiweza kujikimu kifedha wao wenyewe. Wakiwa wanajikimu pia hawataweza kujihatarisha na kujiweka katika hatari ya kukua violated. Yes.
Naona muda wetu unayoyoma, labda tukiangazia pale kwa kisera na sheria, kuna mabadiliko yote ambayo unahisi kwamba yafaa iweze kufanywa kisera, kisheria, ili kuona kwamba tunaweza kufaulu katika vita dhidi ya dhulma hizi za kingono na za kijinsia kwa jumla?
Yes, nafikiri tuko na mikakati ambayo serikali imeweka in place. We have the Sexual Gender Based Violence Act. Lakini mahali nimeona kuna shida ni hiyo enactment of enforcing the law. Mara nyingi utapata kwamba hao survivors they never get justice kwa sababu labda huyo perpetrator atashikwa kidogo kidogo, ametoka amerudi kwa community. So watu wanaona hakuna haja ya hata kusema haya mambo. So ningependa tu serikali ikaweze kutilia mkazo hapo mahali pa kuenforce the law against sexual gender based violence ili wale perpetrators ama wale ambao wangependa kujihusisha na mambo haya waweze kuona serikali inachukua hatua na waweze kujidhibiti. Yes, yani kuwe kama example, wasiweze kujiingiza katika hayo mambo. Nafikiri tukishikilia hiyo area itakuwa bora. Hiyo ndio area ambayo tumelegea kwa haya masuala ya kutafuta justice for the survivors.
No.
Yes, alafu pia hiyo ya the survivors kupata inaitwaje? Security. Unajua pia jambo kama hilo kwa community, unaona kwamba wewe ndio umeleta mambo ya jamii, imekuwa wazi, umeanika jamii.
Yeah.
So ile being received back in the community inakuwa changamoto sana kwa hawa survivors. So we don't have enough rescue centers in the county, so we need to work towards that so that hata sub-county, kila sub-county kuwe na eneo in case kuna yule survivor amefanyiwa dhuluma labda na mzazi, huwezi kumrudisha katika hiyo environment tena. Lazima apate mahali ambapo atakuwa secured kwanza wakati huyo perpetrator anashughulikiwa. So we need to improve our rescue centers for the survivors and even empowering the survivors. Labda kama ni mwanamke, ndoa imeharibika, una watoto, we need to jinsi watakavyoweza kujikimu na kuendelea kusupport watoto wao.
Labda kwa kumalizia, Bwana Justine, ni vipi jamii inashirikishwa na mchango wake ni upi katika vita hivi dhidi ya dhuluma hizi?
Kama shirika, sisi vile tunashirikisha jamii ni kupitia champions ambao tumewa train comprehensively. Tuko na budget champions, tuko na champions wa masuala za sexual reproductive health, na tuko na champions wale wa masuala za dhulma za kijinsia. Kwa hivyo hawa champions huwa tuko na champion led sessions. Au wenyewe kwa wenyewe sasa wanaweza wakatusaidia kwa kuhamasisha jamii, na pia wanaweza wakatusaidia kwa kuidentify hizi cases kama vile nilisema hapo nyuma. Huwezi jua kile ambacho inafanyika kwa jamii. Huwezi jua eti huyu alidhulumiwa na alipelekwa kwa chief na hakuna kitu Ambayo imefanywa.
Mm.
Hawa champions ndio wanatusaidia kujua kwamba hii ilifanyika, kwa hivyo tunahitaji tusaidie hivi na hivi, na tunaweza tunawapea mwelekeo mzuri, tunawaambia mahali pa kuenda, tunawahusisha through champions na sessions zetu pia, they are the beneficiaries.
Mhm. Mhm. Mhm.
Community ndio beneficiaries wetu, na wanatusaidia sana pia kwa masuala za monitoring and evaluation ya projects zetu, wakati wanatupatia feedback ya progress ya projects zetu, wana inform planning ya activities zetu.
Mhm. Mhm.
For example, ili niweze kufanya activity ama project yenye itakuwa na impact, lazima nishirikiane na jamii, ili kama wale wachimba migodi nisije nikaenda na waniambie sahii tunaenda kuanika mawe, nisiende kuwapelekea madaktari na hao wako kule kwa shimo.
Mhm.
Sasa ukiwahusisha kwa project yako, kwa planning yako, ukiwork hand in hand na wale ambao nimeita champions wetu, unaweza ukapata matokeo mazuri sana na project yako.
Mhm. Mhm.
Yes.
Naam, tufungie Bi Oresha, ambapo tunaelewa kwamba kuna zile jamii ambazo zimetengwa, alafu kuna watu ambao wanaishi vijijini. Ni mikakati gani inaweza kutumika kuboresha kwamba wanapata hizi huduma za sexual gender based violence? Mhm.
Yes, currently tuko na madaktari wetu wa mashinani, the CHPs, ambapo every household is catered for.
Mhm. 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 Naam.
Ya kwamba CHP katika household zake anajua ni watu gani, which household iko na yule high risk person wa kukuwa sexually violated, ama ile jamii ambayo iko chini sana, ama wale ambao wanaweza kupitia hayo mambo.
Mhm.
So tumehamasisha our CHPs kwa masuala ya gender based violence, na wanajua the pathways, mtu akiwa amekuwa violated, what they're supposed to do.
Mhm. Mhm.
So we expect that hao watakuwa katika mstari wa mbele kutusaidia kusaidia hao ambao kupata hii huduma inaweza kuwa changamoto, either they're having a disability or they're minority, ili kuaccess hiyo care. Alafu pia jinsi amesema, tuko na human rights activists ambao pia wako katika mashinani na machampions ambao ameongea kuhusu, wakati wanasikia jambo hili limetendeka, they advocate for justice kwa hao individuals.
Mhm. Mhm.
So because hao ndio wako kwa ground, they are always in the community na hao watu, we get a lot of support from them.
Mhm. Mhm.
Yes.
Naam, shukran sana kwa kuja na kutuelimisha kuhusiana na swala zima hili la dhulma za kijinsia, haswa sana dhulma za kingono. Labda neno lako la mwisho kuhusiana na sexual gender based violence, Bwana Justine.
Neno langu la mwisho, kwanza kabisa ningependa kusihi serikali iweze kufanya budgetary allocation kwa masuala za sexual gender based violence na masuala za sexual reproductive health and rights services na hata information.
Mhm. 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 Mhm.
Kisha tuko na International Women's Day ambayo inakuja tarehe 8 March, huwa inakuwa celebrated annually.
Mhm. Yeah. Mm.
Tuweze kucelebrate hiyo siku, tuhamasishe jamii, zile mashirika ambazo ziko na activities ziensure zinafikia jamii na kuhamasisha jamii na kuweza kuelimisha jamii zaidi na zaidi.
Mhm.
Naam.
Mhm. Neno lako la mwisho, Bi Oresha.
Yes, kama mtaalamu wa masuala ya reproductive health, ningependa kuwasihi our male gender, tafadhali tusiendelee kuumia kwa kujificha.
Mhm. Mhm.
Tujitokeze, usaidizi upo ili muweze kupata support.
Mhm. Mhm.
Tujapata wanaume wengi wakijitokeza ilhali wanaumizwa, wanadhulumiwa. Kwa hivyo mahali ulipo usinyanyaswe ukinyamaza.
Naam. Mhm.
Unapokuja kwetu pia sisi tutakupa the support we give even to the female gender. Kwa hivyo wanaume wetu msiumie.
Mhm. Mhm.
Asante.
Naam, shukran sana kwa kuja mtazamaji, shukran vile vile kwa kutizama. Hadi wakati mwingine, nimekuwa Ruth Songa, kwa heri.